Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, naamini mpaka muda huu tuko salama. Haruna Niyonzima ni mchezaji ambaye alikuwa na umuhimu mkubwa sana kwenye timu yetu. Nje ya mpira alikuwa ni mtu ambaye anaweza kukupa ushauri ambao unaweza kufanya ukawa mtu, kukujenga, hasa hasa mara nyingi kwenye masuala ya maisha. Na kitu kingine ambacho naamini sisi kama wachezaji tutakimisi kwa Haruna, alikuwa ni kama brother, alikuwa ni kama kiongozi kwenye timu, na hivyo ndo sifa zake kuu ambazo alikuwa nazo kwenye timu. Kwa hiyo mtu akiwa na sifa kama hizo lazima tutamiss. Kitu ambacho nitakikumbuka zaidi ni kwamba kwa upande wangu mimi nitakumbuka jinsi ambavyo nilikuwa naishi naye nje ya mpira, ni maisha ya kawaida na uwanjani. Lakini kitu ambacho nilikuwa nakimisi sana yeye akiwa uwanjani ni alikuwa ni kiongozi ambaye anaweza akatuunganisha timu tukawa kitu kimoja tukiwa uwanjani. Mimi nakumbuka goli moja alifunga tunacheza na Gwambina msimu uliopita. Ilikuwa ni FA, ni kombe la Azam Federation Cup.
Nzima Haruna, e baba mzazi, baba Haruna, e baba mzazi, baba Haruna.
Alitumia mguu wa kushoto na goli lilikuwa zuri sana. Cha muhimu mimi namtakia kila laheri huko endako, kwa sababu bado ataendelea na ushindani. Kila laheri huko aendako.